Sifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji wa TBC1, hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani, na leo hii katika kipindi chetu cha Kutoka Kanisani nipo Jimbo Kuu la Arusha katika kanisa la Tokeo la Bwana hapa Burka. Ni katika ibada ya masifu ya jioni ambapo ni sehemu tu ya maandalizi ya misa takatifu ya kumsimika askofu mkuu mteule Isaac Amani wa Jimbo Kuu la Arusha. Ibada hii kwa leo tunaongozwa naye Mhashamu Baba Askofu Mkuu Mng'atuka Josephat Louis Lebulu. Huyu ni askofu mstaafu wa jimbo hili kuu Katoliki la Arusha. Kuletea kipindi hiki kwa leo hapa TBC1, naitwa Godfrey Joseph Mahonge. Basi karibu tushiriki katika vijilia hii, na huku tukimshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai, lakini pia zawadi ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu mteule Isaac Amani ambaye kimsingi tayari amekwisha simikwa kuwa askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Arusha. Na haya ni marudio tu kukuonesha kile ambacho basi kilifanyika siku hiyo ya masifu ya jioni. Karibu.
Askofu Mkuu mteule Isaac Amani uliyemweka atusimamie sisi taifa lako, umjalie aliongoze kundi lako kwa niaba ya Kristo, afundishe imani ya kweli, awe kuhani wa ibada takatifu na mtumishi mwenye madaraka. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Baada ya sala hiyo, Askofu Mkuu mteule Isaac Amani atakwenda kukaa mahali alipoandaliwa akiwa amewekwa katikati ya mapadri wawili wa Jimbo Katoliki la Arusha, alafu na kiongozi wa ibada atajongea altareni na kisha kutuanzishia ibada ya masifu ya jioni hii.
Ee Mungu, uje kutusaidia.
Wa mfalme, taifa takatifu, watu wake Mungu mwenyewe, mlioteuliwa kutangaza matendo ya Mungu aliyewaiteni kutoka gizani akawaingizeni katika mwanga wake mkuu. Wakati mmoja ninyi hamkuwa watu wake Mungu, lakini sasa ninyi ni watu wake. Wakati mmoja hamkupewa huruma ya Mungu, lakini sasa mmeipokea.
Wapendwa Baba Askofu Mkuu mteule Isaac Amani, Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo, Washamu mababa askofu wakuu, maaskofu, mapadre, watawa na waamini wote walei, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Nilikuwa namwambia Mungu asante, lakini najua neno langu la shukrani linalotoka midomoni mwangu haliwezi kueleza kile kilichoko moyoni mwangu. Lakini kama familia ya Mungu ya Arusha, na mimi nasimama hapa kwa niaba ya familia ya Mungu ya Arusha, tumesali masifu haya ya jioni tukiunganisha na yale yote ambayo yaliandaliwa na kiasi tulivyoweza kupokea kwa shukrani kutoka kwake Mwenyezi Mungu kututeulia kiongozi na mchungaji wetu mkuu katika Jimbo Kuu Katoliki la Arusha kwa mapema hata kuliko wengine walivyokuwa wanafikiri. Napenda nimwambie Mwenyezi Mungu asante, asante Baba, kwa sababu umetupenda na ni kama umetupendelea. Baada ya kusema hayo, naangalia somo hili kwa kifupi, maana pale kwenye ibada wamesema mahubiri mafupi. Halafu sijui imeandikwa hivyo mafupi kwa sababu wanajua kwamba labda nitasema marefu. Ni mafupi, na kwa vile ni mafupi nachukua tu hilo neno hilo hilo lililoandikwa na Mtakatifu Petro katika barua yake ya kwanza, jinsi alivyoandika sura ya 2 aya ya 9 na ya 10, na hasa aya ya 9. Nilikuwa najiuliza, huyu mzee baada tu ya ufufuko alikuwa ameshachukua jukumu. Alipoambiwa wewe ndiwe mwamba na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, hakufanya hayo kwa maneno, bali kwa matendo na kwa moyo wake. Ndiyo maana leo anatuambia sisi, sawa kama alivyowaambia wale Wakristo wa kwanza kabisa, anatuambia sisi akisema, na hii nachukua tu kama ilivyoandikwa, ninyi ni ukoo mteule. Nyinyi ni ukoo mteule. Ninyi ni makuhani wa Bwana, wa makuhani wa mfalme, na ninyi ni taifa takatifu, watu wake Mungu mwenyewe. Na hii ndiyo familia ya Mungu ya Arusha. Petro anaposema neno hilo, analiweka midomoni mwetu, na sisi tunaweza kusema hivyo kwa shukrani kuu, kwa maana hakika sisi ni ukoo mteule kwa ubatizo, na sisi ni makuhani wa mfalme kwa ubatizo wetu, na sisi sote tu taifa takatifu na watu wake Mungu mwenyewe. Yaani sisi ni familia ya Mungu ambayo amependezwa nayo. Na anapenda leo tutafakari kidogo habari ya neno hili, maana anasema tu wazi kabisa, ninyi ni wewe baba yetu unayekuja Isaac Amani, ni wewe.
Polycarp Kardinali Pengo wetu, ni wewe askofu mkuu, askofu nanyi mapadre, watawa na waamini wote tunawekwa katika kigezo kimoja. Ninyi nyote ni familia ya Mungu, ukoo mteule. Ni rahisi kwetu kusema huyu ni ndugu, huyu ni hivi, huyu ni ukoo wetu. Tunataka kusema nini? Ni damu yetu. Sisi tumeunganishwa na damu yake Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yetu na akafufuka na kutupatia nini? Ufufuko na kuunda kanisa. Ndilo kanisa hili la nyumbani, familia ya Mungu ya Arusha. Tunamkaribisha baba yetu tukimwambia karibu. Tunatambua kwamba tuko pamoja nawe kwa ubatizo wetu na kwa vile sisi ndio kanisa. Karibu sana. Petro anasema ninyi ni makuhani. Nasema haraka haraka ili nisiseme kirefu. Ninyi ni makuhani, makuhani wa mfalme. Jamani, ninyi ni makuhani. Tunajua Kristo wa makuhani wa nani? Wa mfalme. Baba, tunafahamu kwamba Kristo ndiye mfalme na yeye ni mfalme. Na hata Pilato alipomuuliza wewe ni mfalme, akamwambia wewe umesema. Aliuliza maana yake nini? Maana aliogopa tu, hofu kubwa tu. Mfalme aliogopa kweli alipomwona Yesu, hujibu neno. Naye ndipo akasema ufalme wangu sio wa dunia hii. Ufalme wangu. Na ufalme wake Kristo ni nini basi? Tunaimba katika prefasio ile ya Kristo mfalme. Kuna sifa saba za ufalme wake Yesu Kristo, na ya kwanza ni mfalme wa uzima. Sisi basi anatuita makuhani wa mfalme, maana anatutaka tujue kabisa kwamba jambo lililo la muhimu ni hili, kama tunavyosoma katika Injili ya Yohana sura ya 10 aya ya 10, nimekuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Karibu Baba, umetumwa kwetu ili uweze kushiriki pamoja na watu wako katika kupambana juu ya hiki ambacho Kristo amekileta, uzima, uhai. Pili, tunaimba katika ile prefasio kwamba ufalme wake Yesu Kristo ni ufalme wa ukweli. Ninapenda sana kusikia hilo, ufalme wako ni wa uzima, ufalme wako wa ukweli. Hakika tunaitwa, na anaposema ninyi ni makuhani wa Kristo mfalme, maana tunaalikwa kweli kuzama katika ukweli, maisha yetu yawe kweli, ndio ni ndio na hapana ni hapana. Hivi kesho, ndugu zangu mapadri, tutapiga magoti pale, tunamwambia ehe, mzee, tunakupokea, tutakutii, tutaendelea na tutafanya. Na wengine wote watakuwa ukweli, neno la Mungu, tuseme ukweli, maana sisi ni taifa la Mungu. Tunaambiwa tuwe watu wa ukweli, maana Kristo wetu ni mkweli, yeye ni mfalme wa ukweli. Na anaendelea kwenye ile prefasio tu, mapadi mnafahamu kabisa, tunaimba na tunasema na ufalme wako ni wa neema. Neema na baraka zinatiririka na zinateremka. Baba, karibu utubariki, maana neema haziji bila baraka. Tusipobarikiwa na tukaipokea baraka hatufiki mbali. Hiyo ufalme wa neema. Halafu tunaimba tunasema ni ufalme wa utakatifu, maana Kristo mwenyewe anasema iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Hamna la zaidi. Kwenda teremka, kwea, shukia huku, mradi mambo yamekwenda. Hiyo anatuambia no and no, N-O.
Anatutaka sisi tuingie kabisa katika huo ufalme. Ndiyo maana Petro anatuambia nyinyi ni makuhani wa mfalme. Anaendelea na kusema ufalme huu ni wa mapendo, ufalme wa upendo, ufalme wa haki na ufalme wa amani. Upendo, haki, amani. Na tunamshukuru Mungu kwamba ile sifa ya mwisho ya ufalme wake Kristo ni jina la Baba Askofu wetu mkuu, Baba Amani. Karibu sana, weka ndani ya mioyo yetu wana familia ya Mungu ya Arusha. Shukuruni Mungu, shukuruni Mungu sana. Tunamuomba Yesu Kristo na ambaye amesema ninyi ni makuhani wa mfalme. Basi tukijua kwamba kazi ya kikuhani ni kuunganika kabisa na Mwenyezi Mungu na kufanya juu chini, ili wengine nao wanyoke hivi. Mambo ya kukunja kunja huko na huko, tusiitwe kunja bali nyosha, ni yawe nyoka hivi, amenyoka kabisa. Kazi ya kuhani ni kuunganika na Kristo na kufanya juu chini, wengine nao waunganike na Kristo, vinginevyo kinyume cha hayo yanatoka kwa yule mwovu. Tunapenda tumshukuru Mungu kwa zawadi hii. Hapo Petro anasema ninyi, sio tu anasema kwamba ninyi ni makuhani wa mfalme, anasema ninyi ni taifa takatifu, taifa takatifu. Mungu ni mtakatifu, naye Yesu anatuambia tuwe watakatifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Na mwisho anasema kwa kweli ninyi ni watu wake Mungu mwenyewe. Jamani, tuingie kabisa katika neno la Mungu, na hasa jioni hii tunapomsifu, anatuambia ninyi nyote mliokaa kwenye kona na kona, na hata wale wanaonisikiliza kule nje, Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, toka Loliondo juu, teremka mpaka kule Kijungu mwisho Sunya huko, teremka endelea mpaka huku Arumeru, sijui na wapi na kila mahali. Jimbo hili ni pana. Kristo mwenyewe anatuambia nyinyi wana familia ya Mungu Arusha ni watu wangu, ni watu wangu katika maeneo yote. Basi tunapoendelea na masifu ya jioni, mimi ningesema sisi kama tu watu wake Mungu mwenyewe, ina maana kwamba hisia zetu, our own feelings should be the feelings of our Lord Jesus Christ. Hisia zetu, maana tunapenda kile Yesu anachopenda na tuchukie kile anachochukia, na hivyo tunaweza kuingia ndani hatua kwa hatua pamoja na mchungaji wetu, na tuwe nini watu wake Mungu mwenyewe katika fikra zetu, sio hisia tu. Hosea anatuambia nini? Sura ya 4 ile aya ya 8 anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maana akili zetu zisipoangaziwa na Mwenyezi Mungu, na sisi tukaamka na mpango wake na kusema liwe liwalo, matusi nje ndani na juu, sisi tunaendelea mbele moja kwa moja bila kugeuka nyuma, kwa sababu fikra zetu ni zake Kristo, na yeye ameendelea mpaka mwisho, hakuogopa, alienda mpaka akalifikisha taifa la Mungu pale ambapo Baba mwenyewe amependa. Hasa kauli zetu je? Kwa hivyo kuna hisia, kuna fikra, kuna kauli, maneno yetu, hata yale tunaandika, tunamwandikia mwingine, sijui tunamwandikia nini, unaketi usiku kucha ukihangaika, unaandika majitu, unaandika majitu mengine hata usingesubutu kuyasema katika jua. Yote hiyo Yesu anatuambia lazima tujiangalie, tuongozwe na fikra za kimungu kwenye maisha yetu. Ndivyo hata tunapomsifu Mungu na kumpokea Baba yetu tunavyoomba iwe hivyo, kauli zetu na maneno yetu na matendo yetu yote. Baba Amani, tunafurahi karibu, maana Petro aliposema sema lengo ni nini? Kwa nini anafanya yote haya ninyi? Kwa lengo ni kwamba ametutoa gizani na akatuingiza katika mwanga wake ili tutangaze matendo makuu ya Mungu. Baba, tunapotolea sifa yetu jioni ya leo tukiwa na mchungaji wetu, tutasikia kiapo anavyotamka. Mara nyingine tutakaa kimya wakiweka sahihi, lakini sikiliza, na hiyo sio mara ya kwanza amefanya pale Moshi alipoteuliwa kuwa askofu. Maneno mazito, mtu anajitoa kabisa mbele yake Mwenyezi Mungu kwa kiapo, akishurutishwa kufanya kinyume cha kiapo chake, anayo haki ya kusema hapa usiniguse, maana nimeapa mbele yake Mwenyezi Mungu kwamba kanisa lake ninalipokea na nitalitunza kadiri unavyotaka wewe, na si kadiri mtu anavyoyumbishwa huku na huku. Kristo mwenyewe atuangaze na atuongoze, na amwangaze baba yetu na muongoze kama alivyofanya kazi nzuri mno katika jimbo ambalo ametoka, akute yale ambayo nasi tumeyafanyia kazi, yaani waamini wote, na yeye aweze kuendeleza kazi yake Kristo, kwa sababu sisi kazi yetu tunaita succession. Unapewa, unafanya, ikifika wakati wako unaondoka, unaacha mwingine anakuja, na kazi ya Mungu inaendelea vile vile. Hakuna yeyote yule ambaye ni indispensable. Unafika mahali unasema asante Mungu, lakini huwezi kusema pote ya pote shauri lao. Unasema Mungu, kazi yako iendelee. Maana anatuambia Petro, tangazeni matendo makuu ya Mungu, maana mmetoka gizani mkaingia kwenye nuru ya Kristo. Na zamani mlikuwa gizani, sasa mko kwenye mwanga. Ambaye atabaki kwenye giza amependa, na kama amependa kukaa kwenye giza, akijikwaa na kuanguka vibaya, asimlaumu mtu yeyote. Bwana awe nasi na kazi yake njema iendelee, abariki watu wake na hasa ambariki baba yetu askofu mkuu mteule kwa saa chache tu, baadaye ndiye mwenyewe hasa askofu mkuu wa jimbo kuu Katoliki la Arusha. Tumsifu Yesu Kristo.
Inafuata sasa lile tendo ambalo Mhashamu Baba Askofu Mkuu Mteule Isaac Amani atalitenda. Atajongea mbele ya altare, kisha atafanya tendo la kukiri imani, na akimaliza tendo hilo atafuata kufanya tendo lingine la kula kiapo cha uaminifu.
Mimi Askofu Isaac Amani, kwa imani thabiti ninasadiki na kuungama yote na kila moja ya yale yaliyomo katika kanuni ya imani, yaani nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana Sadaka ya Misa Takatifu na uhalifa wa Baba Mtakatifu Askofu wa Roma. Mimi Askofu Isaac Amani niliyeteuliwa kuwa askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Arusha, nitakuwa daima mwaminifu kwa Kanisa Katoliki na kwa Askofu wa Roma, ndiye mchungaji wake mkuu, tena wakili wa Kristo, halifa wa Petro Mtume katika uongozi wake. Nitakuwa pia mwaminifu kwa urika wa maaskofu. Nitajali utekelezaji huru wa mamlaka makuu ya Papa kuhusu kanisa ulimwenguni kote. Tena nitajibidisha kuhifadhi na kupigania haki na madaraka yake hayo. Nitazitambua na kuzilinda haki na nyadhifa za wajibu wa askofu wa Roma, kwa maana hao huwakilisha nafsi ya mchungaji mkuu mwenyewe. Nitajitahidi kwa bidii kubwa kuzitekeleza kazi walizokabidhiwa maaskofu, yaani kulifundisha taifa la Mungu, kulitakatifuza na kuliongoza. Hayo nitayafanya nikiunganika na kichwa cha urika wa maaskofu, nikiunganika pia na maaskofu wengine wote katika umoja wa mahierarkia. Nitaulinda umoja wa kanisa ulimwenguni. Kwa hiyo nitajishughulisha kwa bidii ili hazina ya imani tuliyoipata kutoka kwa mitume itunzwe safi na kamili. Nitautunza pia ukweli ulio wa lazima kusadikiwa na kutekelezwa kimaadili. Huo ukweli nitauangalia ufundishwe na uelezwe kwa wote kama anavyoeleza mwalimu Mama Kanisa. Lakini waliopotoka katika kazi nitawaonyesha moyo wangu wa kibaba na nitatumia misaada yote mpaka wafikie ukamilifu wa ukweli Katoliki. Nikijiwekea Kristo kuhani mkuu wa milele mbele ya macho yangu kama mfano wangu, nitaishi kikamilifu na kitakatifu. Tena nitautimiza utumishi wangu niliokabidhiwa jinsi hii, hata nionekane kielelezo kamili kwa kundi langu, niweze kuwaimarisha waamini katika njia ya ukamilifu wa Kristo. Nitahifadhi nidhamu inayohusu kanisa kwa ujumla na nitasisitiza kwa busara yote ili sheria zote hasa zile za kitabu cha sheria za kanisa zishikwe. Papo hapo nitaangalia daima ili mazoea mabaya yasijijenge, hasa kuhusu utumishi wa neno na kuhusu maadhimisho ya sakramenti. Nitashughulikia kwa uangalifu mali ya kanisa, hasa mali ile iliyowekwa kwa kuendeshea ibada takatifu na ile kwa ajili ya riziki ya makleri na ya watumishi wengine wa kanisa. Nitatunza pia kwa bidii mali iliyotolewa kuendeshea utume na matendo ya Wakati uliopangwa au kwa nafasi yoyote ya pekee, nitatoa ripoti kuhusu kazi yangu ya kichungaji Baba Mtakatifu, na kupokea na kukubali maagizo na mashauri yake na kuyatekeleza kwa jitihada yote. Kwa hayo yote, Mungu anisaidie, na hizi ni Injili takatifu za Mungu ninazozigusa kwa mikono yangu.
Basi baada ya tendo hilo kukamilika, askofu mkuu mteule atarejea sehemu alipokuwa amekaa pamoja na maaskofu wengine waliokuwa mashahidi wameweka sahihi kwenye hati hiyo ya imani pamoja na kile kiapo cha uaminifu. Sasa ibada yetu ya masifu inaendelea na kiitikizano, kisha itafuata wimbo wa Bikira Maria.
Hii ndiyo siku iliyofanywa na Bwana, tufurahi na tushangilie. Haleluya.
Sifu nanyi baadaye, ingawa milango ilikuwa imefungwa.
Ombe Kristo aliyefufuka kutoka wafu ili aturudishie uzima wetu.
Yesu, wewe ndiwe jiwe walilolikataa waashi, lakini umebainisha kwamba ndiwe jiwe kuu la msingi wa nyumba ya Mungu. Utufanye tuwe mawe yenye uhai katika hekalu la kanisa lako, e Bwana.
Wewe ni shahidi mwaminifu na wa kweli, mzaliwa wa kwanza kutoka wafu. Kanisa lako kamwe lisikome kukutangaza duniani.
Kwa kifo chako na ufufuko wako ulilifanya kanisa liwe biharusi wako. Ulihifadhi na kulidumisha katika uaminifu na ulitayarishe kwa ajili ya siku ya ujio wako.
Wewe ni wa kwanza na wa mwisho, ulikuwa umekufa, sasa u mzima. Wote waliobatizwa na wawe waaminifu mpaka kufa na kujipatia taji ya utukufu.
Tunakushukuru kwa zawadi ya utumishi wa Askofu Mkuu Josaphat Lebulu anayestaafu. Tunakuomba uendelee kumpa afya njema na kumuimarisha kiroho na kimwili ili aendelee kulitumikia taifa lako.
Tunasema asante kwa kumteua Askofu Isaac Amani kuwa mchungaji mkuu wa kanisa la Arusha. Tunakuomba umjalie nguvu ya kutimiza vyema utume wake wa kuliongoza na kulisawisha kanisa lako.
Wewe ndiwe nuru na furaha ya mji wa Mungu. Uwaangaze waamini marehemu, hasa wachungaji waliotangaza Injili katika jimbo kuu la Arusha, ili wapate uzima wa milele. Baba yetu na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovu. Ee Mungu uliye na huruma isiyo na mwisho, kila Pasaka unaiamsha tena imani ya wateule wako. Uwape neema kubwa zaidi, ili wote waelewe vyema kwamba wametakaswa kwa maji, wamepata uzima mpya kwa Roho na kukombolewa kwa damu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kabla ya baraka, Mhashamu Baba Askofu Mkuu mstaafu Josaphat Lebulu atasogea mbele ya altare na kubariki vifaa vya kazi vya Askofu Mkuu mteule Isaac Amani ambavyo ni mitra, pete pamoja na fimbo ya kiaskofu bakuli.
Msaada wetu u katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi.
Zana hizi za huduma ya kiaskofu kwa baraka yako, na kila atakapotumia zana hizi kama ulivyoamuru na unavyotaka wewe, akuombapo pamoja na kukushukuru, apate afya mwilini na usalama rohoni kwako wewe uliye asili ya baraka zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tuketi.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani. Haleluya, haleluya.
Tumshukuru Mungu. Tuimbe nasi kwa taka mara tatu, Mwana Roho na Damu.
Mtazamaji wa TBC1, mpaka kufikia hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Kutoka Kanisani kwa leo. Na hivi leo basi tumeshiriki ibada ya masifu ya jioni ama vijilia kwa ajili ya maandalizi ya kusimikwa kwake Mhashamu Baba Askofu Mkuu Mteule Isaac Amani wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Aliyetuongoza katika ibada hii kwa leo ni Mhashamu Baba Askofu Mkuu Mng'atuka wa hili hili Jimbo Kuu la Arusha, Josephat Lebulu. Na kwa sasa basi Jimbo Kuu la Arusha tayari linaye askofu mkuu mpya. Huyu ni Mhashamu Baba Askofu Mkuu Isaac Amani. Kwa hiyo basi ibada hii nimekuletea tu ama kukuonesha kile ambacho kilifanyika siku hiyo hapa katika kanisa hili la Burka, Jimbo Kuu la Arusha. Basi nimshukuru mpiga picha wangu dada yangu Sara Pelaji pamoja na ndugu yangu Eric Shampume kwa kuhakikisha kwamba ibada hii umeitizama vizuri na kwa utulivu mkubwa. Kwa niaba ya idara ama kurugenzi ya mawasiliano Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, naitwa Godfrey Joseph Mahonge, nikutakie utizamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa TBC1. Tumsifu Yesu Kristo.